Tukiuona. Usilalamike, mshukuru Mungu, maana hilo gereza linapanga kukuinua, kukupeleka mahali pazuri ili watu washangae. Usilalamike, mshukuru Mungu kwa ajili ya gereza hilo. Mwambie Yesu, gereza ambalo limenibana miaka mingi ni hili. Tamka moyoni, gereza hili silipendi Yesu. Naomba tangia leo anapoomba mchungaji nifunguliwe kwenye gereza hili, na waliokuwa wamenifunga waaibike na wakuamini wewe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mkamilifu na mtakatifu, Baba mwenye nguvu na uwezo ni wako, jina lako litukuzwe mbinguni na duniani katika maisha yetu. Sante Baba uliye mshindi, sante kwa ajili ya kanisa la Agape, sante kwa ajili ya watu waliojitoa. Baba, napenda kuleta ombi la pekee kwa ajili ya kanisa hili la Agape. Ombi langu la kwanza, Yesu, tunakushukuru kwa kumwaga Roho Mtakatifu kwa watu waliojitoa kwa ajili ya maombi. Ijulikane tangia leo Yesu, utawafanya kwa watu wa pekee ili waendelee kushindana na nguvu za giza kwa mamlaka yale uliyokubali kwamba utamtuma Roho Mtakatifu.
Amen.
Wakiomba kwa ajili ya nguvu zote za giza, wakiomba kwa ajili ya magonjwa, wakiomba kwa ajili ya utata, wakiwashauri watu, Mfalme wa Israeli, usikie toka mbinguni na makubwa yakatendeke kwa ajili ya kamati ya maombi. Yeyote atakayewatakia mabaya kwa sababu Yesu anakubali kushindana kwa kutuma nguvu za giza, huyo ashindwe zaidi ya kushindwa, maana utamshinda zaidi ya ushindi. Baba, ninapenda kuomba kwa ajili ya hao waliojitoa kubatizwa. Mfalme wa Israeli, tangia sasa uwabatize ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na uwajaze Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninyi mliojitoa kwa Bwana, ninyi sio ninyi tena, bali ni Kristo anayeongoza na kuishi ndani yenu.
Amen.
Baba, ninapenda kuomba kwa ajili ya waliojitoa. Juma hili zima tumetembelea watu. Ibada nyumbani ilikuwa inasuasua, ilikuwa ni gereza. Zaka na sadaka, watu walikuwa wanatoa zaka tu, ilikuwa ni gereza. Baba, magonjwa fulani yamewasumbua, mengine ni kwa sababu ya kupuuzia ibada nyumbani, ndio maana nguvu za giza zimepenya. Baba, haya yote matatu ninaomba uingilie kati. Nguvu za giza zisambaratike, uchovu wa kutokufanya ibada utoweke.
Amen. Amen.
Naomba Yesu, wale wote ambao walitiwa moyo na nguvu saliti za giza ya kula zaka na sadaka, maana zaka na sadaka ni za Mungu, moyo huo na ulaani utoweke kwa jina la Bwana.
Amen.
Tupe Roho Mtakatifu, tujisalimishe kwamba vyote tulivyo navyo na sisi wenyewe ni wa Mungu, ili upokee utukufu.
Amen.
Malaika walioanguka, maana tuwakaribishi, tunawapinga kila siku.
Yes.
Baba, uwapinge na wewe kwa jina lako, kwa watumishi wako hao waliotembea.
Amen.
Nyumba zao zilindwe, ardhi zao zilindwe, mashamba yao yalindwe, ofisi zao zilindwe, kazi zao zilindwe. Baba, hawa wasiende kwa Kalimanzira, ila hawa Yesu wanapofanikiwa watu waulize siri yenu ni nini, waambie Yesu ndiye amekuwa hirizi yetu. Sante Baba yetu wa mbinguni, maana utayatenda haya. Magonjwa yote wapone, warudishe kila siku kanisani, wapende kushirikiana na viongozi wa kanisa. Wenye manunguniko na malalamiko hawakufika katika Kanaani, hao walifia njiani. Tusingependa katika kanisa la Agape watu wawe na manunguniko, watu wawe na malalamiko, wasifike Kanaani mbinguni, bali wapatie Roho Mtakatifu na moyo wa shukrani. Watu wengine wajaze Roho Mtakatifu. Karibu mchana Yesu, uturudishe sote. Tubariki kwa jina la Yesu. Amen.